Kuhusu na mswada ambao William Ruto anataka kupeleka bunge ya wakulima wetu wanaitwa njugu karanga na wengine wa nuts and oil producers. Juu jana nimesikia William Ruto akisema hivi ati kama unauza njugu karanga kama kwa street bila permit, wewe unaenda kufainiwa 1 million ama 2 years imprisonment kama una hiyo permit. Na kumbukeni hao watu wanauza njugu kwa street ni mama mboga ambao William Ruto aliwadanganya akiingia pale ataweza kuwasaidia. Point number 1, William Ruto, you must take. Our mahustlers uliweza kuwa con ukiwaambia ukiingia utawasaidia. Saa hii unaambia utaenda kuwa fine 2 million ati kwa sababu wao wanauza manjugu karanga ama cashew nuts katika ma street. Hiyo nayo tunaomba court isimamishe. Number 2, mambo na governorship ya Nairobi. Mimi naona Sakaja anafanya kazi, ndio tuongee tu kweli.
Asante bwana, nisalimie kabisa.
Sakaja anafanya kazi. Sogea hapo kidogo bro.
Si gavana anafanya kazi.
Sakaja anafanya kazi na wacheni mshukuru hivi. One year, Sakaja ameweza kuleta kitu inaitwa ICU katika Mama Lucy. Hiyo ni makofi kwake. Ameweza kuleta kitu inaitwa eye clinic pale Umoja 2. Sakaja ameleta eye clinic kama hujasikia pale Umoja 2. Amefanya kazi. Katika masio ambao wamekuwa katika department za serikali ya Sakaja, yani in short kuanzia devolution, Sakaja ndiye governor ambaye ameweza kufanyia watu wa Nairobi kazi.
Makofi kidogo bwana, makofi kidogo.
So baba kuto endorse mtu anaitwa Tim Wanyonyi, mimi namwambia wacha Sakaja aendelee kazi yake. Asanteni sana, Mungu ambariki.